Takwenda mwimbaji wa kukaribisha neno. Ni neno zuri la nyumba listahili. Na twende 154. Rafiki shaka zako kwa ajili ya neno. Rafiki shaka zako zipe zipeleke kwake Yesu, aliyemwamini yeye hataona haya kamwe. Na naamini, naamini, ninakuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini neno lako. Oh, na naamini, naamini, ninakuamini Yesu. Oh, na naamini, naamini, yo na naamini neno lako. Oh, zambi zote ziungame, na kwa damu utakaswe, akuvike haki yake, hata kufikisha kwake. Na naamini, naamini, na ninakuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini
Naamini neno lake.
Oh, na naamini, naamini, ninakuamini Yesu, na naamini, naamini, na naamini neno lako. Oh, masumbuko yako yote uyaweke mbele yake, ukipita uvulini, Bwana Yesu yuko nawe. Na naamini, naamini, ninakuamini Yesu, na naamini, oh, na naamini neno lako. Oh, na naamini, naamini, ninakuamini Yesu, na naamini, naamini, oh, na naamini neno lako. Oh, na naamini, naamini, oh, ninakuamini Yesu, na naamini, naamini, naamini neno lako. Tusimame tusome neno.
Tunafungua Mathayo Mtakatifu sura ya 20 kuanzia mstari wa kwanza hadi kuendelea hadi 6. Tunasoma kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri wakulima awapeleke katika shamba lake la mizabibu. Naye alipokwisha kupatana na wakulima kuwapa kutwa dinari, aliwapeleka katika shamba lake la mizabibu. Akatoka mnamo saa 3, akaona wengine wamesimama sokoni wasiokuwa na kazi. Na hao nao akawaambia, enendeni nanyi katika shamba langu la mizabibu, na iliyo haki nitawapa. Wakaenda. Akatoka tena mnamo saa 9 na saa 6 na saa 9, akafanya vile vile. Hata kama saa 11 akatoka, akakuta wengine wamesimama. Akawaambia, mbona mmesimama hapa mchana kutwa bila kazi? Wakamwambia, kwa sababu hakuna mtu aliyetuajiri. Akawaambia, enendeni nanyi katika shamba la mzabibu. Amen.
Amen.
Tunaomba. Yesu Kristo Mungu wetu, tunakushukuru Baba kwa usomi wa neno. Tunaomba baraka zako zikajae katika usomi wa neno Bwana, na wakati tutakapokwenda kusikiliza fasiri yako ambao ni nabii wa kizazi, acha Mungu wetu itupe maarifa na imani thabiti kwa ajili ya kusimamia neno lako na kuliamini kikamilifu na kuweza Yesu Kristo kukuishia wewe. Maana ulisema neno hili tukilisikia bila kulifanyia kazi tutakuwa ni wajinga. Kwa hiyo Baba, kinachohitajika ni uwisho wa neno ili ambao tutakalokwenda kulisikia lifanye kuwa hai ndani yetu, litupe uzima kwa mara nyingine tena Bwana. Utuondolee mazoea, kwa sababu neno lako tukilizoea Baba hakutakuwa dhabihu tena ya msamaha. Tuko hapa Bwana kama watoto wachanga tukihitaji kufunzwa na kuongozwa na wewe. Kwa jina Yesu Kristo tunaweka yote chini ya damu tukiomba hivyo, amen.
Amen.
Nawasalimia asubuhi ya leo na kuwakaribisha katika jina tukufu la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Amen.
Tunashukuru kwa kutupa hii nafasi leo Jumapili ya tarehe 23 mwezi wa 11, Sunday, November 23rd. Jumapili ya leo, siku ya ushindi, tunakusanyika kwa sababu ni siku ambayo Mungu wetu alishinda mauti na kuzimu akafufuka. Branham alituambia haikuwa siku ya tatu, ilikuwa ni siku ya kuelekea siku ya tatu, maana ingekuwa siku ya tatu mwili wake ungeoza, kwa sababu mwili unaoza baada ya masaa 72 ambayo ni siku tatu. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Kwa hiyo nabii alituambia, kwa sababu nabii ndo mfasiri wa Biblia, ilikuwa siku ya kuelekea siku ya tatu, lakini kwenye maandiko anakuambia siku ya tatu akafufuka, kwa sababu alikufa vendredi, Ijumaa, akafufuka Jumapili asubuhi. Unaanza enda. Sasa uangalie huko, wewe unaangalia nini sasa? Wewe ukiangalia chini uko unaona kama vile unasinzia. Unaona? Kwa hiyo siku ya leo ni siku ya ufufuo. Ilikuwa ni siku ya kuelekea siku ya tatu ambapo Bwana Yesu alikwenda kufufuka. Bwana tusaidie sana. Ndio maana tunasherehekea ushindi wake, maana nabii alisema bila kufufuka kwa Yesu Sisi tusingelikuwa Wakristo, yaani tungelikuwa watu wajinga, tusingelikuwa na maana yoyote, na shetani angeendelea tu kutukandamiza. Kwa hiyo kilichoonyesha kuwa Mwokozi alikuja hapa kutufilia ni baada ya yeye kufufuka. Kwa hiyo tunashukuru Mungu wetu, na jambo ambalo tuko nalo ama somo ambalo tuko nalo la wafanyakazi wa Bwana ambao Mungu wetu alikwenda kuwaajiri. Hii kazi ya Mungu ni Mungu ndiye ambaye anaita watu. Haiko kazi ya mwanadamu, haiko kazi ya mtu yeyote. Tunasikia vizuri? Mungu ndo anaita na ndo anajua kwamba atakupa ajira ya kitu gani. Kwa sababu hivi tunavyofanya kazi, kwanza kwa hali tu ya kawaida, kila mtu iko anapata mshahara kulingana na kazi yake. Kama ukifanya kazi ya masaa 4 utapewa pesa za masaa 4, si ni kweli? Eh? Unapewa mshahara kulingana na kazi unayoifanya. Wewe kama ni kahaba utapewa kazi yako, utapata mshahara wa kahaba. Kama wewe unafanya kazi ya baa, hivyo na hivyo. Na wewe kama ni mtumishi wa Mungu wa kweli, Biblia ilituambia hapa kuna dinari ambayo Bwana amewekea kila mtumishi wa kweli wa Mungu ambaye atakayekuwa mwaminifu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi mshamba la mizabibu ya Bwana, shamba la mizabibu. Bwana tusaidie sana. Nafikiri ndio somo ambayo tuko nayo. Kwa hiyo kuna wengi wanafanya kazi ya Mungu lakini ni kinyume ya mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo ni wakati wa mtu kujichunguza. Ijalishi utakuwa na waamini wengi kanisani, uangalie, je, uko nafanya kazi Mungu alikuitia katika hilo kazi? Na kama alikuita, alikuitia tu ufanye kazi ama uwe mteule? Kwa sababu kuko mambo mawili tofauti, kuitwa kufanya kazi na kuteuliwa, mambo mawili tofauti. Tunasikia vizuri? Mungu anaweza akaongea na wewe akakwambia kwamba utanitumikia, nimekuchagua wewe uwe mtumishi wangu, utakuwa na watu, utafanya injili. Hiyo iko tofauti na kuokolewa. Tusifanye confusion pale. Tuko tunasikia vizuri? Kutumikia Mungu na kuokolewa, mambo mawili tofauti. Kuna mtu anaweza akaitwa na Mungu kufanya kazi ya Mungu na asiokolewe, lakini amefanya kazi ya Mungu, amebatiza watu wengi, amefanya kanisa kuwa kubwa na watu wanajazwa Roho Mtakatifu, lakini yeye hana Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Tatizo sio kwamba yeye iko na dhambi, hapana. Kilichopo ni kwamba katika hiki kitabu hakuchaguliwa kwa ajili ya kuokolewa, kama vile Yuda Iskariote. Yuda Iskariote wakati Yesu alipomchagua alikuwa vizuri. Ukisoma Mathayo 13, ile siku wakati Yesu wanatenda fanya ushirika, wanakula meza ya Bwana. Wakati Yesu alipokata ule mkate, alipouvunja, yeye tu Yuda Iskariote alipofikia wakati wake wa kumega ule mkate na ile divai, roho, maandiko inasema roho wa shetani akamuingia, ndo akajimanifeste, akadhihirika sasa. Tunasikia vizuri? Lakini ile yote miaka na siku zote ambayo alikuwa na Yesu, alikuwa ni frere mzuri tu, ndugu mzuri, mtumishi wa kweli. Kwa hiyo kila mtu ana siku yake ya kudhihirika, ya kudhihirisha rangi yake hapa duniani kabla ya kunyakuliwa au kabla ya kufa. Kila mtu ataacha anadhihirisha kilicho ndani yake. Na kuna yule ambaye ataitwa na Mungu, atafanya kazi ya Mungu na anaokolewa. Na wengine wataitwa hawatafanya kazi ya Mungu na wataokolewa. Wengine wataitwa na Mungu hawatafanya kazi ya Mungu lakini tena hawatanyakuliwa. Unasikia vizuri? Maana Yesu alisema hakuna awezaye kuja kwangu asipovutwa na Baba yangu. Ndio injili ambayo tuko nayo. Hakuna injili tena ya kurembesha rembesha. Ni kusema ukweli wa neno la Mungu. Kwa sababu watu wengi leo hasa hasa sana kwenye ujumbe wanarizika, anasikia raha kwa sababu anaitwa frere, anaitwa sere, kwamba aishakuwa ni muamini wa ujumbe, kwa hiyo kila kitu kinatosha.
Kila kitu kimemalizika pale. Hapana, unatakiwa ufanye hatua nyingine zaidi ya pale umefikia. Sasa tulikwenda kuona, kabla ya kuingilia, nataka nisaishe jambo moja ambalo nilisema hapo jana, ambalo nabii alikwenda kulisema, ila mimi nilikuwa nalielewa vibaya. Ina maana wakati tulipoongelea habari za ile tarehe 11 mwezi wa 11, habari za vita vya kwanza vya ulimwengu ambayo ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 11 1914, ndio kwenye ilianza. Sawa, hapa ilianzia hapa 1914 na ikaisha tarehe 11 mwezi wa 11 1918. Mimi nilikuwa naweka saa 11, si ndio kwenye tulisoma nabii? Sasa ile ni voice, yani fasiri haiko sawa. Sio saa 11 ya jioni, ni saa 5, ni saa 5 ya asubuhi. Sawa, saa 5 asubuhi, 11 am na dakika 11 na sekunde 11 ndio gisi ilifanyika. Tunasikia vizuri, tutasoma nabii. AM 11, yani hii ni 11 Mkiingereza hapa ni 11. Sasa 11 si ndio 11? 11 AM. Sasa humu kwa kufasiria wakaweka 11. Tunasikia vizuri? 11 AM. Kama hizi saa ambazo tuko nazo hivi. Hivi ni saa 5 na kenza. Mkiingereza utaita 11 AM. Yaani saa 5 za asubuhi. Sasa Mkiswahili kuliko kuandika hii saa 5 hii, unaona, wakaandika selon prononciation ya nabii ya Kiingereza ya 11. Sasa Mkiswahili 11 ndo akaweka saa 11. Saa 11. Sasa saa 11 ukiweka Mfransesi ambayo tunajua saa 11 haitakuwa 11, tutaweka 17. Unasikia? Si ndio hivyo? Lakini sasa haiko 17 ambako kwenye ilikuwa arrêté, kwenye ilisimamia. Sawa? Bali ilisimamia wapi? AM 11, saa 5 ya asubuhi, kama saa hii saa 5 na dakika 11 na sekunde 11, vile vita vya kwanza vya dunia vikawa vinasimama. Ndio kwenye nilikuwa nataka nisaishi hapa, jinsi tuliongea jana na wakati tulivyonukuu, sio vile ilivyoandikwa mule mjumbe ndio inamaanisha saa 11. Ni saa 5. Sie tunaona ni saa 5 kama hizi saa ambazo tunaongelea hapa, lakini kwa Kiingereza hawawezi ita saa 5 eti 5 hours. Ama at 5. Wataita 11. Sawa? Kwa sababu ikiwa saba hapo wanaanza 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ikishafika 12 inaanza 1 PM, 2 PM, 3 PM, 4, 5, 6 PM na kadhalika kule. Ndio kwa nataka nisaishe hapo kwamba sio saa 11 ya 17 bali ni saa 11 kwa fasirio la saa 5, 11th, yaani kwenye saa ya saa 11 kwa lugha, kwa upande mwingine, lakini ni saa 5 ambako vile vita vilikwenda kufanyika. Ile 11 ile mkiswahili ni 11, ndio maana walifasiri vile, lakini haimaanishi 11 ya 17, lakini ni 11 Ya kumaanisha kwamba ni saa 5 ya asubuhi. 11 mkifaransa, 11, hapana 17. Ndio maana maandiko mfransa anasema les ouvriers de la 11e heure, hapana wa 17 heure. Tunasikia vizuri? 11e heure mfransa. Yaani ile 11e heure ni saa 5 ya asubuhi, sio 17 heure. Sawa?
Mm.
Lakini mkiswahili watasema ile 11 ni si masaa 11. Si ndio watasema mkiswahili masaa 11. Sawa?
Mm.
Okay. Sasa tunaendelea. Nilikuwa nataka nitoe hiyo nuance kwa sababu nitamka hivyo ili tusiweke chachu pale ambapo hatukunani vizuri, tuna rectify ndio vizuri, kwa sababu tusiongeze wala tusifasirie sio vile tunavyoelewa, bali tufasirie ama tunukuu vile ilivyomaanisha, kwa sababu ndio Branham anasema kwamba inapaswa munifuate msikilize kile ambacho nilichomaanisha, ndio mtaelewa ujumbe, kwa sababu ujumbe wa nabii sio vile ulivyosemwa, ni vile ulivyomaanisha. Tunasikia vizuri?
Mm.
Ujumbe ni kuelewa sanse content ndani ya huu ujumbe. Huu ujumbe unataka kusema ni kama tulivyo na huu ujumbe wa wafanyakazi. Huu ujumbe unataka kusema kitu gani? Unaongelea kuhusu nini? Jana tuliongelea habari za tuligusa wanawali, ambako tena tutaingilia wanawali. Lakini ulikuwa unaelewa kidogo
Mm.
pale kwenye uelewa unauliza tu, hakuna shida. Pale kwenye hata tukiwa hapa unauliza tu, hakuna shida. Aya 83 ilihubiriwa tarehe 11 mwezi wa 12 60, aya 83 hadi 94. Fuate vizuri. Nilisema huu ujumbe unakokota mambo mengi, na ndivyo nabii alivyokwenda kuhubiri. Sasa hatuwezi tukapenganisha, tukaweka pembeni, tukapeleka pembeni. Tukipeleka pembeni, yani hatukuongelea kulingana na vile nabii alivyokwenda kuhubiri huu ujumbe. Yaani ujumbe ulienda unagusagusa huku, ulienda unachukua chukua huku, ili ilete image, ilete sura kamili ya kile ambacho ndugu Branham anataka kusema. Huu ujumbe wa wafanyakazi ni huu. Kwanza, Yesu mwenyewe ndo alisema wakati alipoongea kwa mifano, akasema kwamba ufalme wa mbinguni unafanana na bwana mmoja ambaye alitoka kwake akaenda shambani. Sasa wakati alipokuwa anaenda shambani, akawa na nia ya kutafuta wafanyakazi ambao watakaoenda kumfanyia kazi wapi? Shambani. Ndio tulianzaga mu introduction, tukatoa mfano kama vile kwetu kambini kule walikuwa wanatafuta wafanyakazi wa kuwalimia kutu, si ni kweli eh?
Mm.
Ni mfano kwanza ambao rahisi sana kuelewa na hiki ambacho Yesu anakwenda. Ndio ilikuwa kuongea kwa Yesu. Alikuwa anaongea kwa mafumbo, lakini anawapatia mifano ya kawaida. Sasa wewe hautaielewa kwa sababu anaiweka kwa mifano. Hautaielewa. Sasa kwa mfano anasema bwana mmoja alitoka alfajiri akaenda kutafuta wafanyakazi, akapata wamoja wa saa 3, wa saa 1, wa saa 6, na wengine akawapata jioni, akapata nao kuwapa dinari moja kutu. Unavielewa ni nini? Unaona vinaeleweka?
Mm.
Na akasema ufalme wa mbinguni unafanana hivyo, na wa mwisho atakuwa wa kwanza, na wa kwanza atakuwa wa mwisho. Anamaliza. Utavielewa? Ndio ilikuwa kuongea kwa Yesu. Na Branham mwekutelea akasema chochote Yesu alichokuwa nakifanya kilikuwa na maana. Kutembea kwake kulikuwa na maana, kulala kwake kwa maana, kucheka kwake kwa maana. Kila kitu kile Yesu alikuwa anafanya hapa duniani kilikuwa na maana. Sasa mnaona, kisha Yerusalemu yote ikaangamizwa. Si ndio tuliona?
Tito akaja kulingana na Ezekieli 9 na Ufunuo 7. Tito akaja kuzingira Yerusalemu yote. Sawa? Tutaenda kusikia mambo mengi leo. Sasa mnaona kisha Yerusalemu yote ikaangamizwa. Sasa hili hapa linaenda sambamba kikamilifu. Ufunuo sura ya 7. Sasa angalieni, tangu wakati wa Tito kuzingira Yerusalemu duniani kote, hapajakuwapo na wakati kote katika historia ambapo ulimwengu mzima ulienda vitani mpaka mwaka wa 1914. Branham akiwa na miaka mingapi? 5. Yaani wakati Tito ule jemedari wa Kirumi. Na ndio maana nabii anakuambia kila ukiangalia hata watumishi wote wa Mungu, Yesu alipokuja waliomuua ni Warumi. Alikufa chini ya utawala wa nani? Wa Warumi. Miguu ya nini? Ya chuma. Kulingana na ile sanamu ambayo Nebukadnezar aliiona, kisha Daniel akaenda kumpa fasiri. Tunasikia vizuri? Na ile miguu miwili ilikuwa inamaanisha Warumi, Rumi ya kaskazini na Rumi ya magharibi. Rumi ya mashariki na Rumi ya magharibi. Empire romain d'Occident et oriental. DGMCO, masomo ambayo tulisomaga asubuhi nani histoire DGMCO. Empire romain d'Orient et d'Occident. Kumbe viko mprofesi mu Biblia. Sie tunasoma kama historia, kumbe ni vya Mungu. Hatukusoma na Nabucodonosor kumasomo ndo Nebukadnezar. Sie tulisoma kama vile historia, kumbe ni maprofesi, ni maunabii ambayo iko ndani ya Biblia. Sasa hapa sasa mtu aisha amini ujumbe ndio anakuta, na ndio maana nilipoenda kusikia habari za vita vya kwanza vya ulimwengu, kwa sababu tulifundishwa msenkem akijua ndo alibakiaga na ile yangu nilikuaga naiandika historia, sijui niseme aje, kae ya mzuri sana wakati nishakuwa msenkem dismanite kae, na tena tulikuwa na mwalimu mzuri mwenye anajua kufundisha, na mie nikawa naandika historia, sijui niseme, niliweka double kae hadi hivi akijua ndo alibakiaga nayo. Siku moja alifanyaga kuiona, akaanza kuisoma, akaona gisi ninapanga mambo akaibeba. Na mimi ile kipindi wakati ninaamini sikujali tena ya makaye, nikaingia zangu vya ujumbe tu ya kusoma soma ujumbe na kuomba. Tunasikia vizuri? Sasa nabii anasema hivi Tito alipokuja kuzingira Yerusalemu mwaka wa 68 kwenda 70 AD. Ukiona AD yani ni baada ya Kristo, baada ya kifo cha Kristo. Ndio kwenye Tito Mrumi alikuja. Alikuwa jemedari, alikuwa mwanajeshi. Sasa nabii anasema hivi, kuanzia hii miaka yenye Tito alikuja kuzingira Yerusalemu na kuua Wayahudi hadi kufikia mwaka wa 1914, hapa katikati hapa hapakuwepo na historia yoyote ya vita hapa duniani. Watu waliishi kwa amani, kwa shwari. Hapakuwepo na historia yoyote ya vita hadi ilipofikia mwaka wa 1914 ndo kukawa vita vya kwanza vya ulimwengu. Tunasikia vizuri? Na nitakuonyesha nchi ambazo zilikwenda kujiunga kwa ajili ya kufanya hivyo vita. Ndio maana leo sikulala na kuvitafuta sana. Ili nabii ndio maana anasema unapaswa uhubiri kenye unajua, usihubiri kwa kubahatisha bahatisha. Uhubiri kenye unajua, useme kenye unajua, kenye una uhakika nacho. Sasa nabii anasema hivi hapaja kuwapo na wakati kote katika historia ambapo ulimwengu mzima ulienda vitani mpaka mwaka wa 1914. Sasa sikilizeni kwa makini. Sasa hapa ndipo Bwana Rutherford alipoenda kombo. Nina hakika papa hapa. Sasa angalieni. Nabii anachukua tena hii andiko anasoma ya Ufunuo sura ya 7.
Baada ya hayo nikaona malaika mwingine malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi. Hiyo ni kusimama namna hii kwenye pembe nne za dunia. Unaona position 4, Nabii anasema ni kusimama namna hii. Mmoja anasimama hapa, mwingine pale, mwingine pale, mwingine pale, mwingine pale. Wanaenea baini. Ndio walikuwa wanasimama, wanazingira nini duniani. Ukisoma tunaona vitabu vya zamani vya Watémoins de Jéhovah, hivi vyote wanakuwa wanavionyesha. Basi dessinateur. Utafikiri ndio kweli ya kuchora. Unakuta kazi na hao malaika wanasimama hivi, dunia iko katikati, malaika wanne wanaizunguka hivi. Wakizuia, wamesimama katika pembe nne za nchi, wakizizuia pepo nne za nchi. Sasa mtu yeyote anajua maana ya pepo katika Biblia. Pepo ni vita, ugomvi. Ibilisi ndiye mamlaka, mtawala wa anga. Mnaona angani huko mwenye anayetawala ni nani? Ni shetani. Na ndio maana unakutaka watu wanaenda mwavyo masekuse inapita kule. Anayewajaribu ni nani? Shetani. Mnapita mwanga yake. Tunasikia vizuri. Wakizuia pepo nne, upepo usivume juu ya nchi ama bahari. Kisha malaika mwingine akishuka kutoka mawio ya jua ambako Yesu atatokea. Mawio ya jua yani ni mashariki, kuchomoza kwa jua, upande wa kuchomoza kwa jua mashariki. Na ndo kwenye Yesu atakuja kuchukua bibi harusi. Unasikia vizuri? Unyakuo, Yesu atakapokuja anatokea mashariki kuja kuchukua bibi harusi, asema nabii. Sasa baada ya kuona wale wa malaika wanne ambao walikuwa wanazuia pepo nne zisifanye kazi, zile pepo nabii tuambia ni vita, na wale wa malaika ni wajumbe, si ni watu. Hatukuona wao wa malaika wanne.
Amen.
Hawa sio wa malaika wa mbinguni, ni batu. Unasikia vizuri?
Amen.
Ni wanadamu. Hizi ni lugha za mbinguni, hizi mifano, mafumbo. Sasa baadaye Yohana alipoangalia akaona malaika mwingine ametokea. Kisha malaika mwingine akishuka kutoka mawio ya jua, yani alitoka mashariki, ambako Yesu atatokea, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai. Katika kipaji cha uso wake, mkononi mwake akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliokuwa wauangamize ulimwengu. Unasikia huko? Huyu malaika ambaye alikuta hawa wa malaika wanne, ngoja niwaweke hapa. Dunia hii moja hapa, mbili, tatu, nne. Hawa ni wa malaika. Sasa kukaja malaika mwingine hapa ambao ndio watano, eh? Akaja kuwaambia hawa wanne washangamize dunia hadi wapige kwanza watumishi ama watumwa wa Bwana Mungu nini? Muhuri. Kwa sababu huyu malaika ambaye alitoka mashariki ndo mwenye alikuwa na kashe, ndo alikuwa na muhuri wa kupiga watu. Na nabii anasema muhuri ya Mungu ni nini? Roho Mtakatifu. Sawa?
Amen.
Sawa sawa na Ezekieli 9. Na anasema hapa, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya uso wao. Sikia, narudilia tena vizuri. Kisha malaika mwingine akishuka kutoka mawio ya jua ambako Yesu atatokea, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, katika kipaji cha uso wake, mkononi mwake, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale wa malaika wanne. Hawa malaika wanne ni watu. Branham alitutajia wakati tulipojifunza Baragumu saba. Ngoja niwataje hapa. Hao malaika ni watu wanadamu. Wa kwanza ni Adolf Hitler, wa pili Mussolini, wa tatu Eichmann, wa nne Stalin. Sawa?
Amen.
Ndo hawa malaika wanne ambao walikuwa wanazingira dunia na ndo wenye walichafua dunia miaka ya nyuma kule. Kama vita vya ulimwengu, ulisikia vita vya kupigana kwa ulimwengu vilipamba moto. Hawa na hawa, sikia huko, hawa walifanya hivi kwa kutimiza neno, watimize maunabii ambayo Mungu alikwenda kuyasema. Na ndio maana roho wa shetani hawezi kuzuru mtoto wa Mungu kama Mungu hajaruhusu. Nasikia vizuri?
Amen.
Hawa malaika wanne ambao walikuwa wanazingira ulimwengu wote mzima ndo hawa: Adolf Hitler ambaye alikuwa ni Mjerumani, Mussolini, Eichmann huyu alikuwa ni Mrusi, Stalin alikuwa ni Muitalia, Mrumi. Huyu Mussolini naye nasahau, nafikiri naye alikuwa ni Muitalia kama sikosei. Hadi tena tusome nabii. Akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliokuwa wauangamize ulimwengu, akisema, waliopewa kuidhuru bahari na nchi. Nasikia vizuri huko. Hawa malaika wanne hawa walipewa mamlaka na nani? Na Mungu, kuzuru dunia, nchi, maji. Maji ni nini? Ni watu. Kuzuru watu, kuua yani. Sawasawa na Ezekieli 9 ambayo malaika aliruhusu yule jemedari kwenda kuangamiza, na akamwambia kwamba kabla ya kuanza popote pale, anza kwanza kuvunja hekalu. Branham alituambia jumbe nyingine kwamba hii Ufunuo sura ya 7 inaambatana na Ezekieli sura ya 9, akisema msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya uso wao. Anamaliza kwa kunukuu ujumbe huo ama Biblia sura ya 7 ya Ufunuo. Samahani, kwanza nitoe koti, joto inakuwa mingi, ndio niweke hapa. Nabii anaendelea sasa. Mungu hana wakati wake, ni umilele. Sisi hupima kwa nyakati. Kitu pekee tukijuacho ni nchi na miraba na maili na kadhalika. Mungu ni umilele. Tulipaona jana hapo Mungu kwamba hana wakati. Eti wa kwanza hapa mwanzo hadi mwisho. Yeye wakati wa Mungu na kwako naitwa umilele, ambao hauna mwanzo wala mwisho. Sasa katika mwaka wa 1914 ulimwengu wote ulikuwa ukielekea Ujerumani kwa ajili ya vita vya dunia. Unasikia vizuri?
Amen.
Ulimwengu wote ulielekea wapi?
Ujerumani.
Kwa ajili ya vita.
Vita.
Yaani kuko nchi ambazo zilijiunga kwa ajili ya kwenda kupambana na nani? Na Ujerumani. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ngoja nikuonyeshe picha za hizo nchi ambazo zilianza kujiunga kwa ajili ya hivyo vita. Tunaanza hapa. Tunaona hapa. Ngoja nikuonyeshe. Na Marekani nayo ilikuwa iko. Ulikuwa Ufaransa. Hii hapa ni mabunduki ambazo walizitumia katika vita vya kwanza vya ulimwengu. Ndio hizi aina ambazo wanatoa hapa.
Bo, kuko nchi ambazo tuko hapa na Australia. Australia nayo ilijiunga tarehe 4 mwezi wa 8 1914 kwa ajili ya kupambana, ambayo ilikuwa namilikiwa na ufalme wa Uingereza, utawala wa Uingereza. Tunasikia vizuri? Uingereza nayo ndio hii hapa Australia. Uingereza nayo ilikuwepo, ambayo ilijiunga kwenye vita vya kwanza vya ulimwengu ya tarehe 15 mwezi wa 10 1914, nayo ilikuwepo, ndio hiyo tena. Bo, kuko kuna ambayo niliona hapa, nilikuwa nayo ya Uingereza. Unaona hizi nchi, hizi drapo ndio nchi ambazo zilijiunga kwa ajili ya kwenda kupigana na Ujerumani, kwa sababu Ujerumani naye alikuwa na kundi yake ambayo ilikuwa ina wana vikundi vyao ambao walikuwa wanapambana, wako kwa umoja kwa ajili ya kupigana vita hapa. Huko Ufaransa, huko Ubelgiji, yani Belgique, huko Uingereza, ndio hizi zenye ziko hapo, ndio hizi wanazichora hapo. Huko Itali, Austria Hungary, huko hapo walichanganya kwa sababu kuko na Ujerumani naye, kuko Serbia, kuko Urusi, kuko Uingereza, kuko Ottoman Empire. Hizi zote yani ndio nchi ambazo zilisababisha vita vya kwanza vya ulimwengu. Uangalie hizi hapa, wakaenda kupigana sasa na Uingereza na Ujerumani kama vile nabii anavyosema hapa kwenye mwaka wa 1914. Sasa katika mwaka wa 1914 ulimwengu wote ulikuwa ukielekea Ujerumani kwa ajili ya vita vya dunia. Hiyo ni kweli, ulimwengu mzima ukienda kwenye vita vya dunia. Na je, mliona? Hakika lilikuwa ni jambo la ajabu. Nasikia huko eh? Ilikuwa jambo la ajabu kwa sababu havikuwahi kutukia. Watu walikuwa na historia tu ya Tito kwenda kuangamiza Yerusalemu, ndio historia waliokuwa nao ya vita. Lakini ilipofika mwaka 1914 ulimwengu watu ukashangaa, Afrika wakashangaa, kila sehemu. Ninamtaka rafiki yangu mwema anayeketi hapa, baba ya ndugu Wood, alipata ili dhahiri. Mnaona, walikuwa yeye ni shahidi wa Yehova aliyeongoka. Mnaona, tulipaona jana. Na kwa hiyo basi jambo hili wote walikuwa wakienda vitani, ulimwengu wote mzima. Nyote mnakumbuka hilo vizuri katika mwaka wa 1914. Sasa ni ajabu mumo humo katika kupungua kwa vita vya ulimwengu. Nina juzu lake katika juzu la pili yapata ukurasa wa 44, ile kitabu ambayo kilikuwa kinaongelea vita vya kwanza vya ulimwengu. Nabii alikisoma, ndo anatoa hapa ukurasa, sehemu ya pili ya kile kitabu, ukurasa wa 44, ndo kwenye anaongelea historia jinsi hizi nchi zilipoenda kufanya nini, kuvamia ama kupigana na Ujerumani kwa ajili ya vita vya ulimwengu. Nabii alivisoma, ndio maana anakuja kuvitoa hapa. Hapa hivi alisoma kama historia, lakini baadaye Mungu akaja kumwambia vingine. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa hiyo hivi vita vya kwanza vya ulimwengu vilikuwa na makusudio na viko ndani ya Biblia kwenye Ufunuo. Unasikia vizuri?
Amen.
Ndo ile sijui kama tutafikia kwa ama siku nyingine, kwenye Yohana aliona baada ya zile baragumu mulikuwa ole tatu. Tulivyonaga hapa kwenye baragumu, zile baragumu saba. Tukaanza sikia ole ya kwanza ilisema hivi, malaika wa kwanza akafanya hivi, ole ya pili na akasema ile ya tatu sasa ndo haswa, ndo hatari. Eti kuna bakia ole nyingine, hiyo ndo ya mbaya zaidi. Nabii anasema ni vita vya ulimwengu ambavyo vinavyofanyika hapa.
Katika zile ole tatu zile kuisha pita ole mbili ambao ni vita vya kwanza vya ulimwengu vya kwanza na vita vya ulimwengu vya pili. Hivi kunabakia vita vya tatu vya ulimwengu sasa kumaliza nini? Historia. Sasa hivyo vikishaanza, bibi harusi haiko hapa duniani. Ndio hizi fununu ambao kunasikia hey, Israeli inapigana na Iran, hey, Marekani inaenda saidia Israeli, hey, Urusi inasaidia Iran, Wahamase wanataka hivi hivi na vile. Hiyo yote ni dalili za kutaka kuingiza vita vya tatu vya ulimwengu. Unasikia vizuri?
Amen.
Hivyo yote na vikifanyika, bibi harusi haiko hapa tena, sasa jiondokea zake. Kanisa itakuwa lishaondoka. Sikia nabii. Sasa si ni ajabu kwamba hawajui hata, sikia nabii, hawajui hata, si ni ajabu kwamba hawajui hata wa leo ni nani aliyesimamisha vita hivi. Unasikia vizuri? Hivi vita ambavyo vilianza hapa mwaka wa 1914 vikaisha mwaka wa 1918, 19 18 ndio viliisha. Sawa? Nabii anasema hakuna mwenye alijua sababu ya hivyo vita kuisha, yaani vilisimama ghafla. Tunasikia vizuri?
Amen.
Vilisimama ghafla hivyo vita bila ya mtu kutoa amri eti kwamba hey, vita tu tunamaliza. Hakuna mwenye alijua alivisimamisha. Lakini Branham Mungu akamfunulia sababu. Sawa?
Amen.
Hawajui hata leo ni nani aliyesimamisha vita hivyo. Kaisar Wilhelm alisema hakutoa kitu kama hicho wakati alipokuwa anasoma ile kitabu. Huyu jina la huyu jamaa liko hemo, nitakiangalia siku moja kama mtakinunuaga kwa Amazon nikisoma, kama nikijisikia kununua. Lakini mara ghafla vilikoma, wala hakuna ajuaye ni kwa nini. Walikuwa wakipigana, hawa hapa wanakuja huku mbele na nini, wote wakaja. Nasikia ngambo na ngambo wanakuja kukutana ili wapigane.
Amen.
Sikia sasa, wote wakaja, vyote vilikuwa vimekwisha, vita vikaisha. Ikawa vile wote walishikwa na ganzi. Tunaisha, tusipigane tena, vinaisha, vinaisha.
Amen.
Nilisoma wakati nilikuwa na download hizi habari hizi, nilisoma Ufaransa walitumikisha pesa. Ufaransa kipindi kile mwaka 1914 ilitumikisha bilioni mia kama 38 hivi na kama pointi 8 za dola, bilioni, kwa sababu ya nini? Ya vita. Watu wa jeshi ambayo ilienda upande wa Ufaransa kama milioni ngapi hivi, kulikufa milioni 1 kama na kitu hivi, milioni 8 hivi, kulienda milioni 8 Ufaransa ya jeshi, sawa eh? Milioni 1 na mapwenti kule balikufa, bablese balikuwa kama ngapi hapa, kama ni nne kama ngapi, hadi tena kuangalia ile picha yenye ni download. Naona huko mwanadamu, ujinga wa mwanadamu, anafanya vitu vya kujiangamiza yeye mwenyewe. Naona vyote vilikuwa vimekwisha, vita vikaisha, na walikuwa tayari wametia sahihi mkataba wa amani pasipo kujua kilichotukia. Unasikia huko eh?
Amen.
Yaani viliisha na wakasema tangu leo tusipigane tena, wote wakakubaliana, hawakujua sababu, hawakujua sababu ya wao kuacha vita. Lakini Mungu alijua. Sikia nabii. Wametia sahihi mkataba wa amani pasipo kujua kilichotukia. Sasa hakika hiyo ingechukua siku moja ama mbili kuelezea hayo yote. Nasikia nabii ni mapana, akafupisha.
Eti inaweza kuchukua siku mbili naelezea haya tu ili muelewe kindani, lakini hakuna wakati. Sawa? Hawakujua, bali hebu tuyafunike yote na kugusia mambo yaliyo muhimu. Nasikia huko eh? Eti tuachane na historia hizo za mavita vita, tuingie kwenye mambo ya muhimu ya kiroho. Mungu ndiye aliyevikomesha. Mwenye alizuia vita vya kwanza vya ulimwengu ni nani? Mungu. Wao hawakujua sababu, lakini Mungu alikuwa anajua sababu ya yeye kuvizuia. Mungu ndiye aliyevikomesha kulitimiza neno lake. Huyo hapo yule malaika aliyevikomesha. Unasikia sasa? Huyu malaika ambaye alitoka hapa kuja kuambia hawa malaika wanne wasifanye nini? Wasivuruge. Ngoja niweke malaika hapa, niweke huyu mtu ndio mwenye alikuja kukomesha hivi vita. Huyu malaika ambaye alitoka mashariki kwenye mawio ya jua ndiye ambaye alienda kukataza wale wa malaika wanne, wale wajumbe, wale wanadamu ambao walikuwa tayari kuvuruga dunia yote nzima, akawastopisha. Nabii anasema Mungu ndiye aliyevikomesha kulitimiza neno lake. Huyo hapo yule malaika aliyevikomesha. Kwa hiyo huyo ambaye alitoka hapo, huyu malaika huyu mwenye alitoka kwenye mashariki alikuwa ni Mungu katika umbo la malaika, katika umbo la mjumbe. Huyo hapo yule malaika aliyevikomesha. Hao malaika walitoka wakiwa na vitu vya kufisha. Kitu gani? Kuangamiza ulimwengu mzima. Ndipo malaika mwingine akasema, ngojeni kidogo, msifanye hivyo. Hatuna budi kuwatia muhuri hao watumishi wa Mungu wetu wa kwanza. Samahani, hatuna budi kuwatia muhuri hao watumishi wa Mungu wetu, hao watumishi wa Mungu wetu kwanza katika kipaji cha uso wao kwanza. Cheruko napitwa huko. Hiyo ilikuwa ni kule tu mwanzoni mwa Pentecost. Unasikia huko? Hawa watumishi ambao walianza kuwekewa mihuri ya Mungu, Nabii alisema ilikuwa mwanzoni mwa Pentecost. Ina maana hivi vita Mungu ni wa ajabu kabisa. Kwa sababu 1914 na 1906 inakaribia, ni tofauti kama miaka 8. Nabii alisema wakati vilizuiliwa ilikuwa mwanzoni mwa kipindi cha Pentecost, yaani kurejeshwa kwa karama. Laodikia ya kwanza, kurejeshwa kwa karama. Kwa sababu ndio nabii anasema hapa ilikuwa mwaka wa 1906. Hiyo ilikuwa ni kule tu mwanzoni mwa Pentecost, kwa sababu kulikuwa wa Luther, Wesley, kisha wa Pentecost ambao walipewa urejesho wa karama ambayo ilianza 1906. Hapa hivi ndugu Branham hajazaliwa, kwa sababu Branham alizaliwa 1909. Baada ya miaka 3 ndio Branham akazaliwa. Hiyo ilikuwa ni kule tu mwanzoni mwa Pentecost, huko nyuma mwaka wa 1906 virigile 1914 huko chini. Ni wangapi wenu mnaojua? Je, kuna Mpentekoste yeyote wa kale humu ndani anayezikumbuka hizo siku mle ndani? Hakika wakati huo, kwenye nyakati hizo za mwanzoni, ambapo ndio kwanza Roho Mtakatifu aanze kushuka, nao watu wakaanza kumpokea Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha na kuwaombea wagonjwa na kadhalika. Ndiyo kwanza yaanze kutukia.
ama katikati tu ya nyakati hizi mbili hapa, wakati tu ulipoanza kanisa ilikuwa ni halisi. Nabii anasema hivi, kuanzia hapa 1906 kuelekea 1014, 1914. Nabii anasema hapa katikati hapa Roho Mtakatifu akashuka. Roho Mtakatifu, ndio maana ule malaika alikuja kuzuia kwanza hawa malaika wanne wasifanye vita vya ulimwengu, wasiende kuua watu, wasipigane kwanza hadi Mungu atimize kwanza mpango wake. Mpango wake wa Mungu ulianzia wapi? Ulianzia hapa kwenye 1906 wakati Mungu alipopatia kanisa ya kipindi kile urejesho wa karama, watu waanze kunena kwa lugha, kwa sababu ndio kenye Mungu alifanya, wapokee Roho Mtakatifu. Na hii ndio Laodikia ya kwanza, maana Laodikia iko sehemu mbili. Kuna Laodikia ya kwanza ambayo ilianza na hao wa Pentekoste chini ya mjumbe ambaye alikuwa nani? William Joseph Seymour. Huyu ndiye ambaye alikuwa mjumbe wa Wapentekoste. Sheri huko unapitwa na mambo mengi huko. William Joseph Seymour ndiye ambaye alikuwa mjumbe wa kipindi cha Wapentekoste. Na ndio maana jana nilisema kwamba leo Mungu ashughulikie tena Wapentekoste. Wakati wa Pentekoste ushaga pita. Wakati wa Pentekoste umeshapita, kwa sababu ulikuwa hapa 1906 wakati Mungu aliporejesha karama kanisani. Ndio ile ambayo nilisema siku ile tena nikasema ndio ile watu Wabembe waliita tobyu obyo waliita uamusho. Uamusho ulishukaka wakati wa kibe nyota ya ntondo alosala obobembe. Tunasikia vizuri. Watu walisikia lugha za ndege. Ndege inasema, kuku iko nasema pale, unaelewa kuku inasema nini. Ni wakati Mungu alirejesha karama za kiroho wapi? Kanisani. Tunasikia vizuri. Kwa sababu kanisa ilikuwa imeshajiandaa, imeshahesabiwa haki kwa njia ya imani kupitia Luther, ikahesabiwa ikawa na utakaso kupitia Wesley. Wesley ndiye aliyekuwa mjumbe wa Methodist. Na ndio maana leo Methodist, Mungu tena ashughulikie na Methodist. Mungu ashughulikie tena na Waluteri, Wabatiste wote Mungu ashughulikie wao. Haiko kule tena. Tunasikia vizuri. Mungu aishapita kule. Tuko tunaelewa. Sasa ilipofika wakati wa kurejesha karama sasa kanisani, watu walikuwa shakuwa tayari sasa, waishakuwa wasafi, Mungu anataka kuwatumikisha. Ndio maana ulikuta watu zamani ishara zilifanyika. Unakuja na mguu ambao unavunjika, unaombewa, mguu unapona. Ulikuwa kipofu, unaingia kanisani, unapona. Ni vitu ambavyo Mungu alirejesha kwa kanisa, kwa sababu kipindi cha wakati wa giza, shetani alipoingia alirarua kanisa. Hivi vyote havikuonekana kanisani. Tunasikia vizuri. Badala ya miujiza ya Mungu ionekane kanisani, watu waliingiza elimu, kuweka maseminere, kundi la wavijana, kundi la wakina mama, kundi la wakina baba, viliingizwa na wasomi. Kuliko kuachia Roho Mtakatifu aongoze kanisa, watu wakaanza kuweka akili zao kuongoza kanisa. Roho Mtakatifu akaondoka. Ndio ikawa kipindi cha giza hicho. Tunasikia vizuri kuanzia Pergamo, Tiatira, wandugu na wadada walikufa sana kwa sababu ya Injili. Tunasikia vizuri. Watu walikufa kwa ajili ya kutetea hii Injili ambayo tunahubiri hapa. Haikukwamiza.
Na ndio maana unasikia mu Biblia wale waliofanya asubuhi kazi kutwa yote nzima walifanya nini? Walilalamika. Unasikia vizuri? Eti sie tulitumika kazi ya mingi, sie kuanzia asubuhi hadi jioni mnatupatia sawa sawa na wao wa saa moja. Ni ile mateso ambayo waliopitia. Watu walichomwa. Unakuta hii Biblia hii, unawekwa Biblia hapa shingoni hapa, unachomwa, unakufa, banakuua. Dada ambaye iko mimba wanamkata tumbo. Tunasikia vizuri? Na hao ambao walikuwa wanawakata matumbo walikuwa wanaenda kanisani, ni bafrere ambao waliasi kusanyiko, waliasi imani, wakaanza kuweka vyao vya masemina. Na ndio maana leo ukiangalia kwa madhehebu wanaweka masemina. Zamani kuliko Roho Mtakatifu kuwafunza, wanaanza weka mavyuo vya nini? Vya teolojia, kufundisha watu neno la Mungu, teolojia, masomo ya teolojia. Na wakati wa kina Petro hawakukuwa nivyo vyote. Tunasikia? Sasa baadaye Mungu tena akarejesha kanisa, akaweka misingi tena kuanzia kwa nani? Kwa Luther. Wakati wa Paulo dhambi haikukuwa nyingi kwa sababu neno lilikuwa kali. Yeye alitumika na mwenye uhai wa nini? Wa simba. Neno lilikuwa kali. Lakini sasa kufika kwenye Matendo 20, Paulo akaacha na waambie, eti najua kuondoka kwetu mbwa mwitu watafanya nini? Watainuka miongoni mwenu. Mwe makini nao. Tunasikia vizuri? Sasa wakati Mungu aliporejesha kanisa sasa kuanzia kwa Luther, Wesley kufika 1906, Bwana Mungu, kwa sababu ilikuwa inaelekea sasa kuingia kwenye vita vya kwanza vya ulimwengu, huyu malaika sasa wa tano ambaye alionekana kwenye Ufunuo sura ya 7 akaenda kuzuia kwanza hawa malaika wanne ambao walikuwa tayari kwa ajili ya kuangamiza dunia, akawazuia kwa lengo ya kusema kwamba hawa ambao wameingia kwenye mwaka wa 1906 kwenye kanisa la Laodikia Pentekoste ya kwanza ambayo ilikuwa inaongozwa na William Joseph Seymour. Huyo alikuwa mtu mweusi California, Marekani, ndo kwenye kulipitia hii ujumbe, ndo kwenye kulianzia Pentekoste ambayo mnaiona leo. Mwanzilishi wa Pentekoste, hapana ile ya Petro, hii iko ya kwenye mataifa. Tunasikia vizuri? Mwenye alianzisha ni William Joseph Seymour. Mungu akamuinua. Mungu akamuinua, ikawa sasa kwenye mrejesho wa karama za kiroho. Sasa wakati Pentekoste ilipoanza, ndo huyu malaika alikuja kwa ajili ya kuwapa Roho Mtakatifu wa Aba. Ndio maana Branham anasema hivi, fuata huko. Na ndio maana kuko kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, utakaso na ubatizo wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Ndo hapa 1906 Roho Mtakatifu anakuja kwa lengo ya kuwajaza nini? Karama za Roho. Tunaelewa vizuri? Ndo maana ya huyu malaika kwenda kuzuia wale malaika wanne ambao walikuwa tayari kuangamiza dunia, zile pepo nne, wakawazuia kwanza, stop, nipige kwanza muhuri kwa watumishi kwanza wa Mungu. Sawa? Nabii anasema hivi. Hiyo ilikuwa ni kule tu mwanzoni mwa Pentecost, huko nyuma mwaka wa 1906 na mwaka 1914 huko chini. Ni wangapi wenu mnajua? Je, nabii anauliza, je, kuna Mpentekoste yeyote wa kale humu ndani anayezikumbuka hizo siku mle ndani? Hakika wakati huo, kwenye wakati hizo za mwanzoni, ambapo ndio kwanza Roho Mtakatifu aanze kushuka, nao watu wakaanza kumpokea Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha na kuwaombea wagonjwa na kadhalika. Unasikia nabii kisha anaweka madetai hapa sasa, ndo miujiza ndo ikaonekana sasa, watu wananena kwa lugha.
Miujiza ya ndenge na ndenge ya kila aina inafanyika pale, kwa sababu ilikuwa ni kipindi cha urejesho wa karama za Roho. Wapi? Kanisani, chini ya uongozi wa mjumbe nani? William Seymour, mweusi, alikuwa born, alikuwa mlemavu wa jicho. California ndio ulisikia nabii alihubiri yubile ya Azusa. Wapi? California, hapa hapa Marekani. Unasikia vizuri eh? Ndo kwenye kulianzia Laodikia ya kwanza hii. Ndo Laodikia ya kwanza, kwa sababu Laodikia iko mara mbili. Huko hii ya kurejeshwa kwa karama na kuitwa kwa bibi harusi. Unasikia vizuri? Bibi harusi anatoka Mulaodikia wakati wa saba wa kanisa. Hao wenye wataelewa hivi ni watoto wa nyumbani tai ndio wataelewa hizi lugha, na ndio maana ni mafundisho ya nyumbani. Sasa nabii anasema hivi kwenye nyakati hizo za mwanzoni ambapo ndio kwanza Roho Mtakatifu aanze kushuka, nao watu wakaanza kumpokea Roho Mtakatifu na kunena kwa lugha na kuwaombea wagonjwa na kadhalika. Ndiyo kwanza yaanze kutukia, ama katikati tu ya nyakati hizi mbili hapa, wakati tu ilipoanza kanisa lilikuwa ni halisi. Hapa ndo kulianzia kanisa la Pentecoste, hapa likawa halisi. Ndipo Pentekoste ikaanza kuchukua dhehebu. Unasikia huko eh? Wao walianza kuchukua dhehebu wakati walipoanza kuacha neno, wakaanza kuona kwamba ukinena kwa lugha unakuwa na Roho Mtakatifu. Si ndio wako hadi leo hivi? Watu leo wanajivunia kwa sababu iko na ubiri na watu wanafurahi kule, anafikiri kwamba ndio kuwa na Roho Mtakatifu. Na Biblia anasema tayari ndo Pentekoste ilianza, wakaanza kuwa nini? Dhehebu. Unaona kwa kulianza dhehebu kwa wakati huu wa saba. Sawa? Branham anaendelea. Ndipo Pentekoste ikaanza kuchukua dhehebu. Wanaanza acha neno. Assemblies of God. Na Biblia anawataja wenye walianza kuwa dhehebu. Na Church of God na kadhalika. Ndipo likaingia katika itikadi zao kama vile tu walivyo ndio ikaingia katika itikadi zao kama vile tu walivyo sasa. Unasikia huko eh? Kwa hiyo ni tuko katika wakati wa mwisho. Kwa hiyo tuko katika mwisho wa wakati. Mnaona kila kitu kikielekea kwenye mwisho wake. Kila kitu kinaelekea moja kwa moja hapa mwishoni. Sasa juu ya hawa wale wanne, nabii anarudilia sasa wale wa malaika wanne. Unaona vilikwisha. Unasikia nabii anarudilia sasa kwa wale ambao waliruhusiwa kupiga vile vita na vikaishia tarehe 11 mwezi wa 11 1918 na saa ngapi? Na saa 5 na dakika 11. Sawa? Na dakika 11. Ngoja niweke ya Kiingereza. 5 PM, 11 PM. 11 AM, sio PM. 15th minute. 15 tena. Dakika hapa na dakika 11. Tarehe 11 mwezi wa 11, sawa? Na saa 5 ya asubuhi ambayo ndio saa 11 kwa Kiingereza, kwa sababu ni 11, sawa? 11, 11 mu Kifaransa, 11, masaa 11 na dakika 11. Sikia nabii ndo kwenye alienda zuia. Sasa juu ya hawa wale wanne ambao ni wamalaika wanne, unaona Vilikwisha tarehe 11 Novemba. Unasikia? Tarehe 11 Novemba. Hivi tuko mwezi wa 11 hivi, eh? Yaani hivi wakati tulifikisha tarehe 11 ya huu mwezi, ilienea miaka mingapi? Kuanzia hapo. Hapa 18. Ni miaka mingapi? Tuone 2025. 2025, 1918. 1918. Tuone hapo 15 6 0 1. Sawa? Yaani hivi tuko mwezi wa 11 ilipoenea tu, kwa sababu tushakuwa tarehe 23. Yaani ilipokuwa tarehe 11 ya mwezi huu wa 11, kuanzia vita vya kwanza vya ulimwengu vilipoishia kwenye hii tarehe ya mwaka wa 1918 hadi kufika 2025, 2025, kuisha pitika miaka 107. 107. Depuis vita vya kwanza vya ulimwengu visimame. Sawa? Unaona? Vilikwisha tarehe 11 Novemba saa 5. Unasikia nabii uko, eh? Saa 5 kwa Kiswahili hicho. Tunasikia vizuri, saa 5 ya asubuhi. Branham anaweka katika mabano. Kiingereza 11 o'clock. Unasikia kwa Kiingereza? Kwa Kiswahili ni saa 5 ya asubuhi. Kiingereza ni 11 AM. Mfransa 11. Nabii anasema na vilikwisha tarehe 11 Novemba, tarehe 11 Novemba na saa 5 ambayo kwa Kiingereza ni 11 AM. Nasikia 11 o'clock mchana, mwezi wa 11 wa mwaka Novemba, si ndio Novemba, siku ya 11 ya mwezi, le 11 Novembre, na saa 11 ya siku. Nasikia anaweka saa 11 huko, eh? Hii anaingiza mkiingereza 11. Sawa? 11 ndo 11 mkiingereza. Ndo hapa alifasiria hivyo sasa mkiswahili. Lakini ilikuwa inatakiwa hii saa 5. Mnakumbuka basi yale Yesu aliyosema kuhusu hilo? Mtu mmoja alienda kwenye shamba la mizabibu kufanya kazi wakati mmoja. Unasikia sasa? Unasikia Mathayo 20? Yeah? Mtu mmoja alienda kwenye shamba la mizabibu kufanya kazi wakati mmoja. Mmoja akapata rupia 1 na mwingine akaenda. Hao walikuwa ni watu wa saa 11. Hiyo ilikuwa ni kweli? Hao wapo watu wa saa 11. Vimezuiliwa. Nini ambayo imezuiliwa? Vita. Ili kwamba wafanyakazi wa saa 11 wafanye nini? Watokee sasa, Mungu aanze kuwashughulikia. Na sisi ndo wafanyakazi wa saa 11. Sisi ambao tumeamini ujumbe wa sasa. Hao walikuwa ni watu wa saa 11. Hiyo ilikuwa ni kweli? Hao wapo watu wa saa 11. Vimezuiliwa, vita vilikuwa vimezuiliwa. Sasa inafikia wakati wao wa kuingia, nao wanakusanyika kutoka kwa Wayahudi hao kama taifa. Walikuwa wametawanyika kote ulimwenguni, huko chini kabisa Irani na mahali mbalimbali ambako hata hawakujua Yesu alikuwa duniani. Kamwe hawakujua lolote kuhusu Agano Jipya wala chochote kile. Unasikia Wayahudi huko. Ina maana waliposambaratishwa na Tito. Wale ambao walinusurika kufa ndo walienda Iran, wengine wakaenda Ufaransa, ulimwenguni kote upande wa mataifa wakawa wanatawanyika. Lakini sasa kule kwenye walienda Wayahudi na wale wenye walibakia kule Yerusalemu walikufa, waliangamizwa. Utasikia nabii. Sawa, walipoenda huku kwenye mataifa, mataifa wakuwapenda, wakaanza kuwafukuza na kuwaua. Unasikia vizuri? Ndio maana nabii alituambia kwamba Eichmann Mrusi aliua Wayahudi milioni ngapi? 6. Yaani Wayahudi walipokuja huku kwenye mataifa, mataifa hawakuwapenda, waliwachukia. Hadi Litere ambaye alikuwa ni mjumbe wa kipindi cha Sardi akaita eti Wayahudi ni wapinga Kristo. Nabii akasema ni kwa sababu ilikuwa ni wakati wa kutengeneza ya watengenezaji, alikuwa bado hajawa na ufunuo, lakini asingesema eti kwamba Wayahudi ni wapinga Kristo, kwa sababu kama walifikia vile, Mungu ndo aliwapofusha. Unasikia vizuri? Mungu ndo aliwapofusha ili kwamba sie mataifa tupate nini? Nafasi. Sio kwamba eti walikuwa wapinga Kristo. Mungu ndo alikusudia vile. Na ndio maana Paulo alisema kwenye Mungu alikata mti wa asili hivi, itakuwaje wewe mti ambao umepandikizwa? Sawa. Na sasa mnaweza kuangalia kwenye gazeti la Look na Life na mengineyo yakionyesha picha zao wakirudi. Inaonyesha picha ya Wayahudi sasa wanaanza rudi kwao. Hivi Yesu hakusema hilo? Mtakapoona mtini ukichipusha? Wayahudi daima wamekuwa ni mtini. Kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Na sasa wamerudi tayari. Tayari ni taifa. Unasikia huko? Kwa sababu hapo nabii alihubiri 60, ilikuwa mwaka wa 60. Na wakati Israeli ilirudia mwaka wa 1046 baada ya vita vya pili vya ulimwengu kumalizika, maana viliisha 1945, vita vya pili vya ulimwengu vikaisha. Kufika mu 1946 Israeli wakarudia wakawa taifa. Bendera ile ya Daudi ya nyota 5 ikawa inapepea hadi leo. Unasikia vizuri? Sasa maandiko ilikwambia utakapoona mti umechepusha tena ufanye angalisho. Wayahudi daima wamekuwa ni mti, ni mtini. Kizazi hiki hakitapita hata haya yote yatimie. Na sasa wamerudi tayari, tayari ni taifa, tayari wana pesa zao wenyewe na bendera yao wenyewe na kila kitu, nalo limetambuliwa katika UN, Umoja wa Mataifa yani. Hao ni taifa limetulia, liko tayari. Sasa tayari kwa kitu gani? Kule kutiwa muhuri kwa 144,000. Unasikia huko? Kwa hiyo hivi Israeli wameshakuwa kwenye nchi yao ya ahadi, ili sasa wapigwe muhuri. Muhuri wa nini? Wa Roho Mtakatifu. Sasa watakaowapiga huu muhuri wa Roho Mtakatifu ni nani? Ni Musa na Eliya, wakati watakapoenda kuhubiri Injili kule, kulingana na Ufunuo sura ya 11. Unasikia? Ndio wanasubiri kwa sasa. Sasa tutafikia hayo kwa dakika moja tu. 44,000 wa Israeli au Wayahudi, sio lile kundi la Wall Street ambao siku zote limedanganya na kuiba na kila kitu kingine. Ninamaanisha Wayahudi halisi, dhahiri, Wayahudi wa kweli wanaotii amri za Mungu huko chini. Unasikia huko eh? Sio kila Myahudi mwenye atapewa Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Kwa sababu kuko wengine wabandi, wapagani. Sio kila Myahudi kama wale ambao walikuwa wanakuja kambini wanakuja kuiba pesa, wanadanganya. Bale wote ni babandi bale. Watu kipindi kile watu walikuwa wanatetemeka sasa aliona Myahudi. Babandi. Nabii anasema sio wao. Sasa Wayahudi halisi wanakusanyika Palestina tena.
Na kile hasa nabii alichosema, kama vile Ismaeli na Isaka walivyokuwa wakishikana koo siku zote wanapigana, ilitabiriwa watakuwa kule katika siku ya mwisho, nao wale pale wameketi. Ismaeli papa hapa na yapata umbali wa jengo la mji hapa, na huyu hapo Isaka, na wote wawili sikia, katika mabano, Waislamu na Wayahudi wakipigana katika nchi isiyo na mwenyewe. Unasikia huko eh? Ndio maana wanapigana leo Israeli na wanani na Waarabu, si wote watoto wa baba umoja. Baba yao ni nani? Ibrahimu. Ismaili si alikuwa mtoto wa Ibrahimu, na ndio kwa kulitokea Wayahudi wanani Waarabu. Ndio siku ile nilichora hivi. Ibrahimu yuko hapa. Ibrahimu hapa akazaa na Ajiri. Ajiri akamtolea mtoto nani? Ismaeli. Sawa? Hapa akazaa na Sara ambaye alizaa Isaka. Unaona? Sasa kwa Isaka kukatokea wanani? Waarabu. Sawa? Waarabu kwa Ismaeli. Kwa Isaka kukatokea Wayahudi. Nasikia vizuri? Wote walitoka kwa baba huyu mmoja. Lakini tatizo ambayo iko hapa, huyu Ismaeli kama alizaliwa na Ibrahimu, alizaliwa kwa mashaka ya Sara, kuona kwamba aishakuwa mzee aweze akazaa tena, aweze akamzalia Ibrahimu nini? Mtoto. Ndipo akamwambia Ibrahimu azae na nani? Na mjakazi wake. Huyo alikuwa ni Misri, mtu mweusi. Sawa? Ibrahimu akazaa na mjakazi wake au zigere wake, mfanyakazi wake wa ndani, akazaa naye, akazaa nani? Ismaeli. Sawa? Na kupitia Ismaeli kukaja Waarabu hadi leo. Ndio maana unawaona Waarabu wapo. Mzee wao baba yao ni nani? Ismaeli. Sasa huyu ni mtoto wa Ibrahimu, lakini haiko mtoto wa ahadi wa Ibrahimu. Unaona tofauti iliyopo? Mungu yeye alikuwa anamwahidia kwamba katika uzee wake atampatia mtoto. Sawa? Sasa mashaka ya Sara ikasababisha Ibrahimu azae na Ajiri, ukaja Ismaeli. Huyo Ismaeli alitokana na kutokuamini kwa Sara, mashaka ya Sara. Yaani ni mtoto wa mashaka, sio mtoto wa ahadi, ijapokuwa alikuwa mtoto wa kwanza. Unasikia vizuri? Kwa hiyo baraka ambazo Mungu alikuwa ameahidi Ibrahimu zote zilienda kwa watoto wake. Tunasikia vizuri? Zote zilienda kwa watoto wake kwa sababu ni uzao wa Ibrahimu. Ismaeli ni uzao wa Ibrahimu, lazima abarikiwe kwa sababu ni baraka ambazo zilitoka kwa baba yake. Lakini Ismaeli haiko mtoto wa ahadi.
Mm.
Sasa mtoto wa ahadi ndo kwenye kuko promese ya Mungu na ndo kwenye Yesu alitokea. Tunasikia vizuri?
Amen.
Kwa sababu Isaka baada ya kuoa Rebeka akazaa nani? Esau na Yakobo. Yakobo Mungu akageuza jina akaitwa Israeli. Yakobo akazaa wana 12. Ndo hao ambao wazee 12, 12, makabila 12 ya wapi?
Mm.
Ya Israeli. Unasikia vizuri?
Amen.
Na ndo mle mwii kabila 12 mko Yuda, na ndo kwe kulitokea wa Daudi, na Yesu ndo kwenye alitokea, ndo kulitokea Yusufu ule mme wa nani? Wa Mariamu.
Maria.
Unasikia vizuri?
Amen.
Na Paulo akatoka kwenye kabila ya Benjamin, ndo kwenye Paulo alitokea.
Ukoo wa Paulo, ba Benjamin. Unasikia?
Amen.
Ndo linye ambayo Mungu anajua ya ahadi. Sasa Mungu alikuwa anamwahidia Ibrahimu mtoto wa kiroho ambaye alikuwa ni Yesu. Hakukuwa na maanisha huyu Isaka. Na ndio maana Yesu pia na yeye ni Isaka kwa upande wa kiroho. Sawa?
Amen.
Tunaelewa. Sasa nabii anasema hivi, hadi leo vile vita ambavyo Ismaeli na Isaka walivyokuwa navyo kipindi cha zamani, vile vita vinaendelea hadi leo. Na ndio maana unaona Israeli na Waarabu wanapiga,
Mpigana.
wanagombania nini? Ardhi. Unasikia vizuri?
Amen.
Na ndio maana wakati Tito alipoenda kuangamiza Yerusalemu, walienda jenga msikiti wapi? Sehemu ya hekalu, ili wamiliki pale. Lakini nabii anakuambia wataivunja, watavunja ule msikiti wa Omari ili wajenge hekalu pale. Unasikia vizuri? Sasa hivyo vyote watakapokuja kujenga hekalu pale baada ya kubomoa ule msikiti wa Omari, kanisa haiko tena. Unasikia vizuri?
Amen.
Kanisa itakuwa ishajiondokea zake. Ndio hapa nabii anasema sasa Wayahudi halisi wanakusanyika Palestina tena. Na kile hasa nabii alichosema, kama vile Ismaeli na Isaka walivyokuwa wakishikana koo, kushikana koo yani kupigana. Yani maisha yao yote Isaka na Ismaeli wakati walipoishi pale hawakukuwa wana amani, hawakukuwa wanapendana. Kwa sababu kuko mmoja ametokana na shetani. Sawa sawa na Abeli na Kaini, sawa sawa na Esau na Yakobo, sawa sawa na Yesu na nani? Na Yuda Iskariote. Unasikia vizuri? Na leo sawa sawa na Branham na madhehebu au Papa wa Roma. Unasikia vizuri? Kwa sababu upande ambao uko Branham ndo linye ya nani? Ya Ibrahim Semence Royal. Eti siku zote wanapigana, ndo nabii anasema. Ilitabiriwa watakuwa kule katika siku ya mwisho, nao wale pale wameketi. Ismaeli papa hapa, unaona? Ukiangalia kwenye ramani, kwenye kuko kunaishi Waarabu na Israeli, hawako mbali, ni majirani hivi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hawako mbali, ni majirani. Ismaeli hapa hapa na yapata umbali wa jengo la mji hapa, na huyu hapa Isaka ambaye ni nani? Ni Wayahudi au Israeli. Na wote wawili, nabii anasema katika mabano, Waislamu na Wayahudi. Unasikia?
Amen.
Wakipigana katika nchi isiyo na mwenyewe. Yaani wakuko sehemu ambapo hakuishi watu, ambapo wanapigania kila mtu aichukue ile eneo. Ndio maana hadi leo wanapigana. Kwa sababu hiyo eneo hiyo ardhi ambayo iko pale ya vide, kuko utajiri. Tunasikia vizuri? Lakini Branham anasema ile ni sehemu ya Israeli. Na Israeli itashinda kwa sababu ni yao. Ni asema Bwana hivi. Sasa ili kuona kama ujumbe huu tulio nao unahusika nalo ama hauhusiki, saa ile ile ambayo Israeli ilitia sahihi kwamba ni taifa, ilikuwa ndio saa ile ile. Sikia Branham hapo, usilale. Narudilia. Israeli imekuwa taifa mwaka 1046. Au usifunge macho. Huko akateta huko anasinzia na huko akuona kwa anasinzia. Mimi mwezi kulala hapa mbona siasinzia. Israeli imekuwa taifa mwaka wa 1946. Hapa ndugu Branham hajaanza kurekodi kanda. Kanda ya kwanza ilianza kurekodiwa 1947. La foi est une ferme assurance. Tunasikia vizuri? Baada ya mwaka mmoja, sikia nabii sasa. Sasa Ili kuona kama ujumbe huu tulio nao unahusika nalo ama hahusiki. Sikia, saa ile ile ambayo Israeli ilitia sahihi kwamba ni taifa kwenye 1946 ikawa taifa, ile ile saa nabii anasema hivi, ilikuwa ndiyo saa ile ile, siku ile ile, mwezi ule ule, kila kitu kingine. Nilikuwa huko kwenye Greens Mill, Indiana, wakati malaika yule aliponitokea na kunituma hudumani na huu ujumbe. Sawa? Akiisha kukutana nami huko mtoni na kuniambia kitakachotukia. Kisha akaniagiza miaka 11 baadaye kwenye saa ile ile ambayo Israeli ilitia sahihi kama taifa. Yote yanahusiana. Mnaona? Malaika wa Bwana yuko duniani sasa. Mnaona? Yeye anazunguka akiandaa kila kitu kwa ajili ya kuja kwa Bwana. Ndiyo malaika wale wale waliosikia zile dhambi wakati waliposhuka kwenda Sodoma, nao walikuwa wamepata. Kasema, tumeshuka kuja kuona kama mambo haya ndivyo alivyo yale tuliyosikia. Unasikia huko? Wakati Israeli wamekuwa taifa, upande wa pili Mungu akamtembelea ndugu Branham kumpa sasa agizo komisho, kwanza azunguke sasa kuanza kuhubiri Injili, kwa sababu Israeli imeshakuwa taifa, wakati wa mwisho umekaribia, na kutimiza ahadi ya Luka 17 kama jinsi Mungu alivyotembelea Ibrahimu kule wakati alipoenda na Mikaeli na Gabrieli, akatuma Gabrieli na Mikaeli waende waangamize wapi? Sodoma na Gomora. Yeye Mungu akabakia na Ibrahimu anampatia siri. Leo tena Mungu amekuja kwa wakati wa leo kulingana na Luka 17. Mungu amekuja tena kuongea na ndugu Branham kumwambia siri ya Laodikia, jinsi gani itakavyoenda kwenye moto na auzunguke sasa ulimwenguni kote kuambia watu Injili. Ndio maana nabii hapa anasema kwamba na yule malaika hivi sasa yuko duniani anazunguru.
Nazunguru.
Mnaona? Malaika wa Bwana yuko duniani sasa. Mnaona? Yeye anazunguka akiandaa kila kitu kwa ajili ya kuja kwa Bwana.
Kwa Bwana.
Tunasikia vizuri. Malaika wa Bwana mwenye alizunguka duniani ni nani? Haiko Branham. Malaika si ni mjumbe? Unasikia? Hapa asingesema mie naenda nazunguruka. Banaabia wasemaki vile. Wewe sasa ambaye unasoma sasa unatakiwa uwe na portion ya Roho Mtakatifu ndio ikueleweshe. Huyu malaika ambaye anazunguka duniani sasa kwa kupiga injili ni yeye mwenyewe ndugu Branham akiwa na agizo ya nani? Ya Mungu ambayo alipewa wapi? Indiana, wapi? Greens Mill. Wakati alipokuwa kule anaomba, Mungu akamtokea kwa umbo la malaika na kuanza kumpa agizo sasa. Ndio ile jambo ambayo aliimba Je crois la commission. Ndio commission ambayo Mungu alipewa, Branham alipewa hii. Tuko pamoja?
Amen.
Tunaelewa? Tunasoma ujumbe wa ile ishara. Ile ishara tarehe 8 mwezi wa pili 64 ilihubiriwa California, aya 235 hadi 239.
Ai, tushagaisoma hii, hatuwezi tukaigusia tena, tushagaisoma, tuwaiwai, tusichukue muda. Muhuri ya Mungu, muhuri ya Mungu. Tarehe 14 mwezi wa 5 54, aya 179, 179. Sherifata. Ndivyo tumeshaisoma hii tayari. 179 inasema, tunarudia rudilia tena kwa sababu uelewe, kwa sababu ujumbe wa nabii haujipingi. Naam, katika Ezekieli sura ya 9 tunaingia sasa kwenye somo la Ezekieli. Ezekieli sura ya 9, huyo nabii aliiona Yerusalemu. Sasa kumbukeni, tunazungumza juu ya muda huo pale Wayahudi kabla tu ya kuisha kwao. Sasa sisi tuko katika mataifa wanakoishia, ndipo tutaingia katika ule utawala wa miaka 1000. Vema, lakini sasa angalia, mnawamalizia Wayahudi sasa. Nabii aliona jambo hilo kimbele, nabii Ezekieli. Hii ingali ni miaka 100, yapata miaka 800 kabla ya kule kuja kwa Bwana. Unasikia hii huu nabii ambao Ezekieli aliona ulikuwa Ezekieli 9. Ezekieli 9 ni unabii ambao ulipita miaka 800 kabla Masihi hajazaliwa. Tunasikia vizuri? Mungu akaongea na Ezekieli kuhusu Yerusalemu itakavyotukia kabla ya Masihi hajazaliwa, kabla ya kule kuja kwa Bwana, nayo yalitabiriwa na nabii. Sasa sikilizeni kwa makini tunaposoma. Anasoma nini? Ezekieli sura ya 9. Kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribia, na kila mmoja na awe na silaha ya kuua ama kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Sasa hii unabii sasa inaongelea upande wa Tito wakati alipoenda kuzingira nini? Yerusalemu. Yerusalemu tuiweke hapo. Yerusalemu. Sawa?
Amen.
Sawa sawa na Ufunuo sura ya 7 ambayo wamalaika wanne wa kina Adolf Hitler na wenyewe walifanya ile kazi ya kuua Wayahudi. Pia Ezekieli ilikuwa ni ile ile kama Ufunuo sura ya 7 ambapo kulikuwa malaika ambaye aliruhusu huyu malaika aende kuua. Sikia. Akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, na kila mmoja na awe na silaha. Unaona, waamuru wale wanaosimamia nini? Mji. Ina maana wenye wameshazunguka Tito na jeshi lake lote wameshazunguka Yerusalemu yote mzima. Kisha wakaambiliwa sasa waende waingie wapi? Waingie sasa kwenye upango, kwa sababu Yerusalemu iko kwenye upango. Wakaruhusiwa waingie sasa, wavunje mlango na waanze kuvunja nini? Waanze patakatifu. Tunasikia vizuri? Na ndio maana Yesu baada mwaka wa 30 wakati alipoingia akiwa juu ya nyumba ya mwanapunda, wakati alipoingia akaulilia mji wa wapi? Wa Yerusalemu, akasema, laiti ungelijua yale yaletayo amani. Sawa.
Yesu hapa anasema hapo. Ngoja nitafute hapa usikie Yesu alivyoililia Yerusalemu. Oh, ni hapa hizi kwenye. Basi ngoja tutasoma hata siku nyingine basi. Niko hapa niyasome hapo. Ngoja tuokoe muda. Okay. Na kila moja na awe na silaha ya kuua ama kitu cha kuangamiza mkononi mwake. Sasa angalieni kwa makini sasa tunaposoma. Na tazama, watu sita wakaja wakitokea njia ya lango la juu. Bado tu anasoma Ezekieli 9, linaoelekea upande wa kaskazini, kila mmoja na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Na mtu mmoja kati yao mwenye mavazi meupe amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Wakaingia, kasimama mbele karibu na madhabahu ya shaba. Na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumba. Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Nabii anasema hapa katika mabano, sikilizeni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu. Ule ambaye alikuwa anavaa kanzu nyeupe ndo aliamriwa sasa, wakielekea Yerusalemu, ukatie alama katika kipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu machukizo yanayofanyika kati yake. Kisha basi au wengine aliwaambia, nami nikasikia. Ezekieli huyo akasikia, piteni kati ya mji nyuma yao. Unasikia? Wapite mji nyuma ya hao ambao wamekutwa wako Yerusalemu, mkapige. Unasikia? Mkapige na jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma. Waueni kabisa mzee na kijana na msichana, watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yeyote ambaye hiyo alama tena, anzeni katika patakatifu pangu. Unasikia? Waanze patakatifu. Na walianzia kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba. Nabii anasema hivi. Sasa muangalie huyo nabii katika roho. Alipandishwa utukufuni. Mungu akasema, nitakuonyesha jinsi nitakavyolitatua jambo hilo na Wayahudi kabla ya kuja kwa mataifa. Someni aya hii ama sura inayotangulia. Nabii anasema ukisoma aya inayotangulia itakwambia hivyo. Naam, alipoingia pale alisema nikaona dot. Kwanza yeye aliona dhambi katika mji, mfano wake hajaona hapo awali. Kisha akaona Yerusalemu. Sasa kumbuka, ulikuwa ni kikomo cha Wayahudi tu.
Sio mataifa. Unaona hii andiko hii inahusu Wayahudi, Wayahudi na mji wao mkubwa Yerusalemu. Kama tu jana usiku tulikuwa tumeielekeza kwa Waprotestanti, naam, usiku huu tunalielekeza kwa Wayahudi. Yeye alisema, piteni kati ya mji. Hapa wanakuja watu wenye vitu vya kufisha mkononi mwao, wakitoka kwenda kuua kila kitu mjini. Akasema, sasa acheni tu kwa muda kidogo tu. Na kutoka kule akaja mtu aliyevaa mavazi meupe. Hebu tusimame kidogo. Amevaa mavazi meupe. Weupe ni haki, utakatifu. Amevaa mavazi meupe, ambaye alikuwa na kidao cha wino kiunoni mwake. Yeye alisema, piteni kati ya mji wa kwanza kabla wao hawajakuja, mkawatie alama katika kipaji cha uso. Alama katika kipaji cha uso cha kila mwanamume, mwanamke, mvulana na msichana katika mji anayeugua na kulia kwa sababu ya machukizo yanayofanyika mjini kwa ajili ya dhambi za watu. Watie alama. Kisha baada ya yeye kupita na kuwatia alama, alirudi akasema, imekwisha. Ndipo akawatuma wale watu kasema, piteni, msiachilie chochote, bali muangamize kabisa chochote kisicho na alama hiyo juu yake. Angalia hapa ndugu, mtia alama yule hakuwa mwingine ila Roho Mtakatifu, kwa sababu ndiye alikuwa na mavazi meupe, malaika, Roho Mtakatifu, sawasawa na Ufunuo sura ya 7. Basi angalie kama yeye akija Jeffersonville usiku kwenye maskani ya Branham ama maskani mengine yoyote mjini ama kanisa lingine lolote, angetia nani alama? Nasikia nabii anauliza, aliyekuwa mwaminifu sana na wa kweli mbele za Mungu, hata walilia na kuomboleza na kuomba mchana na usiku kwa ajili ya dhambi za mji. Ndugu Branham anagonga gonga mimbarini, anagonga mimbarani mara mbili. Leo malaika huyo wa kuwekeana alama ya Roho Mtakatifu aje angalie, aingie sasa kwenye makanisa leo, atakuta wangapi ambao wanasusi ya kuwaombea watu ambao wako kwenye dhambi? Hakuna. Kila mtu iko busy na maisha yake. Angewafanyaje wahubiri wanaowaachilia wanawake wao watoke nje na mavazi ya kuogelea? Unasikia vizuri? Leo kuko wahubiri wake zao wanavaa kiaibu. Dada unakuta iko mke wa mchungaji anakuwa anajikoboa, ye wote anajama makeup kusuri, ni shetani. Unasikia vizuri? Dada unasinzia, acha kulala. Mke wa mchungaji havai vizuri, hajisitiri, ye wote anajama makeup, shetani. Ndio nabii anasema, angewafanyaje wahubiri wanaowaachilia wanawake wao watoke nje na mavazi ya kuogelea? Wake wa wachungaji wanavaa kizinifu na kujinyoosha katika kaptura na kutembea huko na huko mitaani. Unakuta mke wa mchungaji anakataa kusuka, lakini iko na anajikoboa, ngozi yote inaisha na maprodi. Shetani wewe, Yezebeli, na kutembea huko na huko mitaani na kuimba katika kwaya. Unasikia nabii huko? Na kujipodoa na kutenda kama Mayezebeli. Na wakati wanaume huko nje wakivuta sigara na kunywa pombe, kufanya yasiyofaa na kucheza karata, chochote kile. Wachungaji wako na acha hivi vyote mkanisa. Mchungaji anaficha dhambi za waamini. Eti frere, pastor anakuaga na roho mkubwa. Roho mkubwa wa nini? Sikia niwaambie. Ukisikia nabii anakuambia mchungaji anatakiwa awe mtunza siri, twende polepole. Ni siri ambazo ndugu dada anakuja kukwambia ambavyo vinahusu maisha yake ya kiroho. Kwa mfano kama ameolewa, sawa? Kama ameolewa au kama ameoa, ama kuna shida ambayo ameipata ya kiroho, ndo kwenye anakuja kukwambia we mchungaji. We mchungaji unafaa kufanya nini? Kuvificha, usiambie mtu yeyote. Tunasikia vizuri?
Amen.
Ndio ile unakutaka kwamba waya ole frere na ya wamambi nimeushirikisha. Huko nasikia?
Amen.
Ndio maana ya kushirikisha. Yaani muamini anakuja kuona mchungaji, anamwambia matatizo yake inayomsibu ya kiroho. Hapana dhambi. Hapana we mchungaji ufiche dhambi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Hapana muamini anakuja kuambia eti mimi niliua mtu kule, kwa hiyo nilikuwa naomba mchungaji uniombee Mungu ili kwamba hiyo pepo itoke. Hapana. Hapana, frere alianguka na wanawake kule, anakuja kuonana na wewe mchungaji, wewe unamwambia basi frere hakuna shida, Mungu ndo anajua hivyo, uendelee tu kuomba Mungu, Mungu atakusaidia. Hapana, atubu dhambi. Tunasikia vizuri?
Amen.
Iko tofauti na ile mtu anakuja kushirikisha mambo yake ya kiroho ambayo wewe unatakiwa uyachunge na kuyaombea. Hivi viko tofauti. Ona, wanaume wanavuta sigara, wanakunywa pombe, kufanya yasiyofaa na kucheza karata, chochote kile. Nao wanafanya kama kwamba wajali jambo hili. Wakienda kwenye chakula kikubwa cha jioni cha kuku ama karamu mahali fulani, bafre wanaenda kumadisko, wanakaa nyumbani Jumatano usiku na kuangalia televisheni badala ya kuhudhuria mkutano wa maombi. Katika wakati wa kiangazi wanafunga kanisa wasiwe na ibada. Yeye angetia nini muhuri? Unasikia huko?
Mm.
Kanisa kwanza inaenda mkonje kwanza, hakuna maibada. Ni Laodikia hii. Tunasikia vizuri?
Amen.
237 nabii anasema hivi kwenye huu ujumbe tu, kuhukumiwa na hao hapo wote walikufa kabisa. Lakini sikia, unaona jinsi walikufa Wayahudi eh?
Mm.
Hapa 236 tuelewe vizuri hapa, nabii anasema hivi: nao watu wanaotoka wakiamini na kuhubiri kuponya kiungu na nguvu za Mungu, ulimwengu na waita wenye kichaa.
Mm.
Nayo Biblia ilisema kama wakimuita bwana wa nyumba Beelzebuli, ni zaidi jinsi gani watakavyowaita wanafunzi wake? Unasikia?
Amen.
Si ndio walimuita Yesu Beelzebuli, mkuu wa mapepo.
Mm.
Kuhukumiwa hao hapo wote walikufa kabisa. Lakini Josephus alisema watu ambao hao watu wa Kristo wa Kikristo walikuwa wametoka Yerusalemu wakaenda Yudea, nao wakaitoroka hasira hiyo yote. Sasa hao walikuwa Wayahudi, kuisha kwa Wayahudi. Upesi sasa, kwa dakika chache zifuatazo, hebu tumalize mataifa.
Mm.
Upesi sana. Hebu tufungue katika Ufunuo sura ya 7 ambapo tutamalizia majira ya mataifa.
Mm.
Muone kama jambo hili ni kweli ama si kweli. Hapo ndipo nabii wa Ezekieli 9 alipohubiri mwisho wa wakati huu. Sasa huyu hapa Roho Mtakatifu akitabiri mwisho wa wakati huu. Sikilizeni kwa makini sasa ninaposoma kwa uangalifu. Baada ya hayo akamaliza. Ufunuo sura ya 7 sasa. Baada ya mambo hayo nikaona malaika wanne.
Mm.
Hao walikuwa ni wale wapanda farasi waliotoka wakaenda kwenye sura ya 6. Unasikia nabii kwenye tena anapeleka wapanda farasi waliotoka kwenda wakaenda kwenye sura ya 6, na jinsi walivyokwenda sura ya 6 ya Ufunuo. Farasi wa kijivujivu na farasi mweusi na farasi mwekundu na kadhalika, ambao hao wapanda farasi walikuwa wakipanda farasi nchini kwa muda mrefu. Nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi wakizizuia pepo nne Huo upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mti wowote. Sasa angalia lile ono aliloona kwanza. Nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne, mahali panne kuizunguka dunia. Malaika akizizuia pepo nne. Malaika ni wajumbe, Biblia ilisema jambo hilo. Alafu pepo ni vita na ugomvi. Yeye alikuwa anazuia pepo nne hapa. Sasa angalia aya ya pili, tunasikia vizuri?
Amen.
Sasa wakati tunamalizia hapo, tutakuja kuendelea habari za Tito. Wakati Tito alipokuja kuzingira Yerusalemu kulingana na Ezekieli 9, ndo akaenda kuangamiza Wayahudi ambao walikuwa hawana tahadhari au ambao waliambiliwa tahadhari lakini wakapuuzia, wakasema sie tuko na Mungu Yehova atatutetea. Ndo wakauawa wakapigwa. Nasikia vizuri? Wale walionusurika wakatawanyika kwa mataifa, na walipoenda kwa mataifa, mataifa nao wakaanza kuwaua.
Amen.
Hawakupendwa kule kwa mataifa kwenye walienda. Ndiposa Mungu kufika mwaka wa 1946 Israeli tena ikarudia ikawa taifa. Tunasikia vizuri?
Amen.
Na Bwana abariki hayo machache. Tunaishia hapo kwanza, tutaendelea, tutapata kugusa habari za Tito. Tutakwenda kusimama. Kidogo, stop hapo.